Hamna mpira biliani hapa, matatizo matupu eh? Hamna mpira. Kufa nne kwa timu gani? Zalani. Yaani unapiga bomu mochwari unajisifu umeua ndugu yangu. Ha? Hii timu unajua kipindi cha kwanza wangetakiwa kwanza wanyooshe goli nyingi sana. Lakini nimegundua kumbe Yanga nao hawana mbinu mbadala ya kuweza kumalizia game. Sababu game hii wewe mtu unaenda half time alafu unarudi unampiga goli za mioteo mioteo hazieleweki, unapiga tu goli. Sasa umerudi hapa hamna timu hapo. Hii timu wewe fikiria timu haiendi kwao. Hii ndio mechi yao ya kwanza. Yaani useme ndio ya kwao wenyewe. Inaofuata ndio wanacheza hapa hapa. Wewe unafikiri kuna timu hapo? Timu inaomba uraia hapo? Kuna timu hapo? Hii timu ya mtaani. Kumsifu Mayele kwa sababu gani? Na hiyo timu yenyewe alokutana nayo. Hii timu inatakiwa kwanza Mayele kipindi cha kwanza aondoke na mpira. Kipindi cha pili aondoke na mpira. Kwa hiyo sio swala la kumsifu. Ni jitihada binafsi zimefanyika. Lakini hii timu ni hovyo. Hii ni uji. Hamna timu hapo mjomba. Yaani hii timu, yani kusema kweli kwa hapa ligi kuu ya Tanzania tunaweza tukasema ni zile ndondo za Shafii Dauda zile anazozianzisha zile ndo timu hii hapa. Lakini kwenye ligi kuu hapa hauwezi ukaifananisha na timu yoyote. Hata EF huwezi kuisamisha nayo. Hata Mtibwa huwezi kuisamisha nayo. Kwa hiyo hii timu ya kawaida sana. Nashukuru tu watani wamejaribu kupata pointi na kusonga mbele zaidi na kujitoa nafasi ambayo walikuwepo. Kwa sababu asingeshinda tungeonekana kama vile hii timu sio, yani timu zetu za Tanzania haziko vizuri. Simba naye huko kashafanya mambo yake. Nazishukuru timu zote zilizowakilisha nchi, japo KMKM kapigwa goli 2, lakini basi anyway ajipange kwa mechi ijayo, apambane naye atoke alipo. Nataka niwaambie tu wachezaji kwamba msimu wa kimataifa umeanza, si watumi kwamba wafanye hivi wafanye hivi, lakini ule ni wajibu wao. Watufurahishe sisi mashabiki, wajue kwamba kazi ya mpira ni kazi yao. Sisi mashabiki ni kazi ni kufurahi na kuwasapoti pale ambapo wanaenda na popote pale wanaposhiriki michuano ya kimataifa. Na sio Simba tu, hata Yanga. Simuona mi ni Simba, nimekuja kuisapoti Yanga. Kuisapoti Yanga ili tuvuke twende mbele zaidi kimpira. Kwa sababu unapoisapoti Yanga umeisapoti Tanzania. Sijaja hapa eti kuishangilia nani Zalani, hapana. Nimekuja kufurahi mpira na kuangalia timu zetu zinashiriki vipi kimataifa. Nashukuru tumejitahidi, Yanga wamejitahidi wameshinda goli 4, Simba naye kajitahidi kashinda goli 2. Kwa hiyo ni mfano mzuri kwa timu zetu za Tanzania kuonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu tunapoanza vizuri basi hata mbeleni tutafika vizuri. Tunashukuru Mungu.
Okay, kwa Jumamosi tupo hapa, Jumapili tupo hapa.
Jumamosi tupo, Jumapili tupo. Kwa hiyo ni mwendo wa bata tu, tunafurahia mpira. Nawashukuru na wapongeza Yanga kwa ushindi waliopata leo.